He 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 akicha microphone area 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 20 20 he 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 45 worldwide
Aye.
area area 20 nipe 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 20 wananita superstar, kisa nasikika kila kona ya mtaa, lakini watashangaa wakituona tuna njaa, watakataa sikeshiba naangalia skati na kwenda na wakati, hata kama plomo hatupati, na sio kwamba kwambiwa sitaki mispendisho bodunto, bado nakaza mdunto, natembea na mdunto, najua maisha fumbo, usifanye kushindana bali nafanya malengo nifanye bora zaidi alivyofanya jana, na ndo maana nafanya hata sipofanya na wanapofanya mispendage kufanya, kitaka kufanya kwanza amua kufanya muziki mahesabu nazidisha na gawanya na kokotoa na jumlisha na toa nafungua mabano inabaki 4 5, nazidi kuonesha mifano mendo 5 mara 9 najamini kwa imani kiasi kwamba hata tempo naweza nkamtikisa naso kama najisifu sina beef na flow kama nobili tana nyumba takatifu idea kibao nyingine zinanikifu nakosa uaminifu natamani kufanya uhalifu.
Inapigwa live toka Mikocheni, Planet Bongo. Let's get it. Hey. Hey. Wait. Inabakia 5. Hey. Natamani.
Mungu nisamee zote ni tabu za ujana, napokosa niongezee na misoki kupambana.
Wait.
Wanga na wachai wanabana wanenjoy sana matatizo yakitwandama. Nasonga mbele bila kusahau ya jana, bado sijasahau nakumbuka, hata kama shato ananivuta kumbukumbu sijafuta, lakini siwezi kurudi kwa sababu nishavuka matabaka juu ya sheria, tupo nje ya sheria, walio ndani wanabakia wanaumia, wanatolea jasho mia, wanalia na nataka wasaidia. Mungu Baba tujalie mkate, riziki zitufate na situzikamate, na kama tukizipata tuongoze kufanya mema kama mafundisho yako yanavyosema. Kwenye glass maji makali na punga pepo wa bahari na waza mbali ambapo bado sijafika, wakati haujafika, mipango haijakamilika. Kwa uwezo wa Mungu na imani nitafika, misfagili kiki ndio maana sibadiliki, hata kama na kipaji cha muziki, marafiki wengi wanafiki. Area he he 20 20 20 misfagili kiki ndio maana sibadiliki, hata kama na kipaji cha muziki, marafiki wengi wanafiki wanatusifia, ukiwapa mgongo wana snitchi.
Era, era, Come on. Semena.
Muziki vita, madu amejificha na walipua popote walipokuwa, majipu na yatupua na wafichua, tunajitambua siku hizi tumeshakuwa, basi akili za kuambiwa na changanya na za kwangu, sipendi kupangiwa, nafuata misingi. Najua wengi walikuwepo lakini wamepotea, na waza nisingekuwepo ni nani angeniongelea. Tushachoreka, tushazalilika, napiga salute kwa wanangu walokuwa wananisinji, tume navuna matunda yangu na chene na chume, chaka mchaka mpaka pochili tune, chaka mchaka mpaka madua nune, chaka mchaka mpaka bari zivume kila kona ya dunia, na Mungu anatushi.
Wait. Come on. Semena.
Wengi wao wanajifanya natupenda, kumbe wanatuchukia, tunakatamikia, kumbe wanatuchukia, tunakatamikia.
Hey, hey. Come on.
He.
Hey.
Kimya kingi kina mshindo mkubwa, wamenipa kingi 45 chama kubwa, mashabiki wanipingi si wapingi, wanaopenda solo way wanafugwa, wanatoa kubwa. Muziki fasi, najua muziki usanii, lakini mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki. Wasanii waaminiki kama vyoo vya jamii, sifagilii swag T. Muziki kama uwanja nacheza napojisikia, sina mipaka, mimi sipendi kupangiwa, nafunga na kaba tamari isipopasiwa, najituma bila kuambiwa. Dalili ya mvua mawingu na shikamani na pingu mikononi, nuru inapotea usoni, ushawishi unapotea mdomoni, matumaini yanapotea moyoni, wa kumwambia Simoni, lakini sikomi, naendelea mpaka siku ambayo kwa Mwenyezi amenitia, na huo ndio utakuwa mwisho wa mapambano, la sio mwisho wa 4 5. Mwisho kitu fulani ndio mwanzo kitu kingine, na ndio maana na inspire mpaka vizazi na vizazi.
Come on.
Nataka wakuwe watambue mziki kazi kama kazi nyingine, na kama ukizingatia utakulipa.
Yes, sir.
Everybody welcome.
Body wake up to hip hop. Na kama
Mungu nisamee, zote ni tabu za ujana, napokosa niongezee, na misichoki kupambana. Wanga na wachai wanabana, wananjoy sana matatizo kichwa ndama.
hey, hey.
Mungu Baba tujalie mkate, riziki zitufate na situzikamate, na kama tukizipata tuongoze kufanya mema kama he.
Hey, hey.
Twende kwenye glass maji makali na punga pepo bahari na waza mbali ambapo bado sijafika, wakati haujafika, mipango haijakamilika.
Kwa uwezo wa Mungu na imani nitafika misfagiri kiki, ndio maana sibadiliki hata kama na kipaji cha muziki. Marafiki wengi wanafiki wanakusifia, ukiwapa mgongo aria.
Aria, aria. Ladies and gentlemen, welcome to Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. 88.1 ndivyo ambavyo inafanyika hivyo. 90.1 Bukoba ni aje, 90.5 Tabora ni aje, Iringa Kamwene 90.9, washikaji zangu Rock City Mwanza 92.1, Dar es Salaam nzima mitaa yote imezizima kama ilivyo Mzizima.
Yeah.
And of course tuko na 45 President King Kikosi Kaje, huyu hapa Double Killer mwenyewe.
Yeah. Ah. Ah ah.
Naona venye ambavyo moto unamwagika pale YouTube. Shout sana kwa wote pia ambao mnatucheki pale live kwenye YouTube ya EastAfricaRadio. Shout sana kwa wote pia ambao mnatuma SMS. 45 ndo kikosi Matupa mtu mbaya, sio huruma, sio malezi.
Eh.
Noma sana. Anasema oya ni aje, mnatisha ni aje hapo mjengoni kama Kaje nilimsubiri kwa hamu sana. Huyu hapa namsikiliza sasa hivi kutoka pande za Rock City Mwanza. Hip hop ndo kielelezo sahihi cha maisha katika maisha tunayoishi sisi duniani. Noma sana. Maji yamelowana hiyo yenyewe. Anaitwa Abduli kutoka 101.4 Singidani hapo washikaji zangu. Bana Kaje, inakuwaje?
Yeah, kama kawaida.
Bana karibu sana mzee wangu Planet Bongo.
Yeah, salute, salute. Yeah.
Washikaji zako wamekuwa wakikusubiri big time, yani kila siku wanauliza bwana Kaje lini?
Yeah.
Hatimaye upo hapa mzee wangu. Kwa machache ambayo umekuwa ukiyaishi kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka leo sasa tuzungumze, washikaji zako wengi wamfahamu Kaje, kama wangependa kumjua venye ambavyo unataka wewe wakujue, venye ambavyo ungependa muziki wako waujue sana na vitu kaa hizo hapo hizo, au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kuangalia kwenye hip hop, by the way, nimekuja kuona kama wewe ni mnoma sana kwenye hip hop mzee wangu.
Yeah.
Sijajua kama umekuwa serious na hip hop au wewe unafanya vile ambavyo wewe unapenda.
Kawaida tu kwa sababu ni mziki, kwa sababu mimi mwanamuziki.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo aina yote ya mziki naweza nikafanya, lakini ambayo kwangu mimi naona roho yangu inapenda.
Mm.
Yeah.
Na umekataa kwenye ngoma yako, umesema wewe sio msanii, wewe ni mwanamuziki.
Yeah. Yeah, mimi sio msanii.
Kuna tofauti gani kati ya msanii na mwanamuziki kwako wewe?
Kwangu mimi, yani msanii ana act sana. Aishi katika maisha yake yeye. Yupo lazima aigize kitu ili watu fulani wamuone yeye mtu fulani.
Mm.
Yeah.
Yaani ana fake maana yake, sio?
Oh.
Na mwanamuziki.
Mwanamuziki yeye kazi yake muziki tu.
Yaani kaza, yaani wewe ni muziki basi.
Yaani mimi ndo nilivyo yani. Yani kwamba kwenye sanaa nachofanya mimi ni muziki, sio maigizo.
Mm.
Yeah.
Jina la Matupa, by the way, umetoa hii season ya pili ya Matupa.
Yeah.
Matupa maana yake nini?
Matupa. Matupa yani kama kitu fulani, yani mabaki yani ya zamani yale ya afu yana thamani.
Mm.
Ah, ndio inaitwa Matupa.
Yeah.
Ah.
Mabaki ya zamani ambayo yana thamani.
Yeah.
Na jina la Kaje Double Killer limetokana na nini?
Yeah. Hilo kitambo sana mtaani. Yeah, kitambo sana.
Ilikuwaje kuwaje ikatokea?
Waliniita tu washikaji.
Bila sababu yote.
Ndo nilivyoitwa hivyo kitambo tangia mdogo sana.
Eh.
Kaje Double Killer.
Yeah.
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 Na mtaa ulikuwa unakuwa hawakuwahi kusema labda sababu ya kukuita wewe Kaje Double Killer.
Hamna, mimi niliitwa tu, sijui kwa jina la mtu labda sijajua.
Yani ulijikuta ni
Na kabla ya hapo, kabla ya kujiita, kabla ya mtaa kukupatia Kaje Double Killer, ulikuwa unajiita nani?
Nilikuwa sijiiti mimi, nilikuwa najiita majina lakini
Ila kwa ujiiti wewe.
yeah.
Kwa ulikuwa unaitwa nani kabla ya wao kukuita Kaje Double Killer?
Jina langu nilopewa na wazazi.
Ah, ulilipokeaje hilo?
Yeah.
Maana ni Kaje Double Killer.
Na unajua nickname za zamani tulikuwa tunakataa kwa labda unaiko mimi sitaki bwana.
Yaani muuaji mara mbili. Sita kabisa majina hayo.
Alafu watu ndo wanapita nayo hiyo hiyo.
Tena linatembea kweli. Wewe ulilipokeaje hilo?
Mimi sikuwa na akili hiyo ya kusema jina baya au zuri au vipi. Nilijikuta tu naitwa hivyo tu.
All right. Baada ya kujitambua.
Yeah. Ndo nikalitumia kwa sababu ndo lishakuwa ndo jina langu tu.
That is good.
Yeah.
Mi nakumbuka katika maisha yangu ya kumuona Kaje wakati anakuwa, unajua mimi kuna wanangu wako katika media nyingine, kwa hiyo kuna movement zao wanazifanya fanya mtaani.
Yeah.
Nakumbuka zamani sana nilikuwa nikienda kwenye matamasha, nilikuwa namuona na Kaje naye anakuja kama ma underground wengine wanavyokuja kuomba nafasi. Na kunazo time ulikuwa ukipanda kwenye stage mwanangu wana wanazomea, shusha huyo shusha, unazikumbuka zile moment zile.
Yeah.
Sasa kuna siku nilikuwa nimekaa nikaangalia ushawishi wako na nilivyokuwa nakuona wakati una struggle, nikawa nasema hivi, Kaje amewezaje kupitia changamoto zote zile alafu akajiform tena akasema narudi upya, akaenda akajiandaa akarudi mpaka 45 imesimama. Nataka unipe kidogo namna ambavyo uliweza kuhandle hiyo pressure na ukajitengeneza upya.
Unajua katika staili kama hiyo ya maisha, yani anakuongoza ajue ni Mungu. Mimi naweza nikasema hapa nimepambana vipi, lakini aliyoyataka yote haya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ndo aliyoyataka haya yote, kwa sababu mimi mwenyewe muda mwingine unachoka, lakini unatamani kukata tamaa, lakini kwa sababu muziki wetu sisi muziki wa Uswahilini, afu tena muziki wa masela, ya kwa hiyo yani mpaka nafika stage kama hii, yani Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndo ameamua ni iwe hivi yani, sio kwamba eti jitihada zangu ni chache sana.
Yeah, kabisa.
Ya, ndo hivi yani.